Baadhi ya sadaka hizi zipo katika maeneo mawili. Eneo la kwanza linamhusu mtoaji, eneo la pili linahusu kituo chetu. Mtoaji, hii ndiyo njia bora inayomhakikishia mapato binafsi atakayolipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Kama wanavyotuambia wataalamu, mapato binafsi ya mtu hayakamiliki ila pale kipato alichonacho alipokitumia katika njia ya kheri. Hicho kipato sasa kitakuwa ni chake binafsi, hakitarithiwa wala hakitahamia katika akaunti ya mtu mwingine. Kwa hivyo hiyo ndiyo njia ya kukusanya na kutunisha kibubu chako utakachokifungua siku ya Kiyama katika kheri nyingi unazozihitaji wakati huo. Lakini eneo la pili ni kituo chetu. Yako mahitaji mbalimbali yanategemea sana sadaka hizo. Umeme huu unategemea sadaka hiyo, usafi huu unautegemea sadaka hiyo, mikrofoni hizi zinategemea sadaka hiyo. Kwa hivyo bado utakuwa umetoa mchango mkubwa sana wa kufanya kituo chetu kiweze kukamilisha yale inayoyasimamia. Tangazo lingine ni lile linalohusiana na Tanzania Islamic Center inakutangazieni nafasi za usajili wa wanafunzi katika shule ya Sheikh Hisa Islamic Seminary, ambaye ni shule iliyo pamoja na kituo chetu hichi cha msikiti wa Kichangani. Sisemi ni shule iliyo katika msikiti wa Mchangani kwa sababu shule hii na msikiti huu vyote kwa pamoja viko chini ya Tanzania Islamic Center. Kwa hivyo shule haipati fursa ya kujisemea kama hivi, kama ambavyo msikiti unapata fursa ya kujisemea wenyewe, lakini pia unaweza kuvisemea vitengo vingine. Kitengo kingine kilichopo katika Tanzania Islamic Center ni shule ya Sheikh Hisa inayotangazia nafasi hizo inshallah za masomo kutoka shule ya awali mpaka darasa la 6. Lakini pia ndugu zetu wa Matangini Islamic Seminary iliyopo Kimara Mwisho, Ijumaa iliyopita wamekuja na utaratibu wa kutoa fomu za wanafunzi wanaotaka kujiunga kidato cha kwanza. Sheikh Hisa inazungumzia wanafunzi wa primary, Matangini inazungumzia wanafunzi wa sekondari. Na ukitoka hapo getini utapata fomu zinazohusiana na shule ya Matangini, zinatolewa bure bila ya malipo, ili mradi utapata taarifa kamili zinazohusiana na shule hiyo. Alhamdulillah, baada ya hapo mazungumzo machache ya khutba yalikuwa yamesisitiza tabia njema kama kazi maalum aliyotumwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa umma wetu huu, na akasema khatibu kwamba hili linajidhihirisha leo. Hitajio la tabia njema limekuwa kubwa sana, kwa sababu uwanja wa mmomonyoko wa maadili umekuwa ni mpana, mitandao ya kijamii imekuwa mingi inayotoa fursa ya watu kwenda kinyume na tabia njema bila ya kujijua. Tena hufanya mambo hayo hata wakiwa maeneo matukufu na maeneo matakatifu. Watu huingia katika tabia mbaya na wao wako msikitini, lakini haoni kama anafanya jambo baya akiwa msikitini. Ana simu yake, hutuba inatoka, yeye ana chati. Maana yake ni sawa na kupuuza hilo linalofanyiwa pale au linalofanyika eneo hilo. Lakini inawezekana sio hutuba, yuko msikitini anapitia chati zake, michato, anapitia, anaona mambo yasiyofaa yaliyotumiwa na wenziwe au yaliyotumwa kwa watu wengine, kwa sababu mitandao hii inatuwezesha kuona taarifa hata kama ukuletewa wewe, bado utaziona Na kazi hiyo akawa anaifanya katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imamu akakemea, kuna watu wanasengenya, kuna watu wanateta wakiwa na simu ya mkononi, jambo ambalo limekatazwa sana katika Uislamu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuasa katika jambo hilo, na akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala anachukia sana wale wanaooneza machafu ya watu wengine, wanaotangaza mambo mabaya ya watu wengine, wanaotangaza aibu za watu wengine. Na sasa jambo hilo linafanyika kwa kiwango kikubwa sana kupitia mitandao ya simu, mambo ya WhatsApp, mambo ya TikTok, mambo ya Instagram, mambo ya Facebook, mambo ya Twitter. Hayo watu huyatumia kusambaza aibu za watu maeneo mbalimbali. Pamoja na uzuri wa mitandao hiyo, mitandao hiyo itakuwa mizuri na salama kwetu kama tutaitumia katika njia ya kheri. Akasisitiza kwa kusema, tumia mitandao ya jamii kuwasalimia watu kwa salamu, kuwatakia Ijumaa karimu, kuwakumbusha jambo la ibada, kuwakumbusha nyakati za ibada, kuwatumia meseji zinazohusiana na ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwatumia ujumbe unaotokana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili waweze kuwaidhika katika njia hizo hizo, sawa iwe ni TikTok, sawa iwe ni Facebook, sawa iwe ni WhatsApp, sawa iwe ni Instagram. Tumia jambo la kheri katika jambo hilo, ili jambo hilo lisigeuke kuwa ni tatizo ambalo litakiuka yale maadili aliyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maelezo yako kwenye vitabu. Hadithi za Mtume Muhammad zina zaidi ya miaka 1400. Kitabu cha Mwenyezi Mungu mikononi mwetu zina zaidi ya miaka 1400, lakini kuyafikia hayo kunahitaji msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tutumie fursa hii kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwezeshe kila mmoja wetu kuliona jambo lililobaya, akubali kwamba hili ni baya na awe tayari kuliacha. Alione jambo zuri, akubali kwamba hili ni zuri na awe tayari kushiriki katika zuri hilo. Haya tunaweza kuyafanya kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusome zile sura zetu tulizojiwekea, kisha tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe tuwe katika watu walio na tabia njema, tupate radhi zake hapa duniani, lakini tupate pia radhi zake siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Li'ilafi Quraysh ilafihim rihlatash shita'i was sayf falyabudu rabb hadhal bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim tasliman kathiran. Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam.
اللهم يا من يرى ولا يرى ارحمنا ربنا على ما ترى. اللهم يا من يرى ولا يرى ارحمنا ربنا على ما ترى. اللهم يا مفرج الحمور يا حي يا قيوم زدنا علما ربنا وارزقنا فهما. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واقفنا يا رب العالمين شر ما قضيت، فإنك سبحانك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، فإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت. نستغفرك اللهم ربنا من كل ذنب ونتوب إليك. اللهم ربنا إنا نؤمن بك ونتوكل عليك. اللهم ربنا هب لنا عملا صالحا يقربنا إليك. اللهم ربنا اسقنا من بركات السماء وأطعمنا من بركات الأرض يا رب العالمين. اللهم ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا ضالا إلا اهتديت، ولا شابا إلا أصلحت، ولا ميتا إلا رحمت، ولا مرضا ولا مريضا إلا شفيت، ولا حاجة من حوائج الدنيا التي لك رضا ولنا فيها صلاها إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها يا رب العالمين بمنك وكرمك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
اللهم صل على محمد وآله.
اللهم صل على محمد
مولانا اللهم صل على محمد وآله.
اللهم صل على محمد وآله.
مولانا أشرف أحمد والدين ما بدا به.
Walimaliza bwana? اللهم صل على محمد وآله.
مصطفى بدا الجمال المصطفى كالبدر في جماله.
مصطفى كبدر في كماله. اللهم صل على محمد وآله.
مولانا تمام حال لامع ألم تر جثمانه.
جنانه. اللهم صل على محمد وآله.
مولانا ثم المحب
عاشق برؤية حبيبه. اللهم صل محمد وآله.
اللهم صل على مولانا جليل جاء بالهدى دعانا في منهاجه.
اللهم صل على محمد وآله.
مولانا حليم حاز حلمه ما في الورى كمثله.
اللهم صل على محمد وآله.
مولانا خيار الخلق أحمد ختام
أنبيائه. اللهم صل على محمد.
مولانا دنا فتدلى على مقام
لم يقم به. اللهم صل على محمد وآله.
مصطفى ثوائب برأسه ملا الوجود شأنه.
اللهم صل على محمد وآله.
مولانا رؤوف رحمة الورى رقيق القلب حاله.
اللهم صل على محمد وآله.
صل على آله. زكاة زينة الدنيا لولاه ما سكانه.
لهما سكانه. اللهم صل على محمد وآله.
مولانا سيد الناس أوفروا ألأسمع صفاته.
صفاته. اللهم صل على محمد وآله.
مولانا ثم الصلاة والسلام على النبي وآله.
على النبي وآله. اللهم
صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآله.
محمد